Mahakama Kuu Kanda ya Moshi mkoani Kilimanjaro imemhukumu kunyongwa hadi kufa Erasto Mollel kwa kosa la kumuua mpenzi wake Josephine Mngara kwa kumpiga na jembe kichwani kisha kuuchoma mwili wake kwenye pagale. Mbali na hukumu hiyo, mshtakiwa wa pili katika kesi hiyo Samuel Mchaki ameachiwa huru baada ya upande wa mashtaka kushindwa kuthibitisha ushiriki wake katika tukio hilo. Hukumu hii imetolewa hii leo Machi 10 mwaka 2025 na jaji wa mahakama hiyo Adrian Kilimi baada ya kukubaliana na ushahidi dhidi yake uliotolewa mahakamani hapo. Kesi hiyo ilianza kusikilizwa Februari 24 mwaka huu mbele ya Jaji Kilimi, huku upande wa mashtaka ukiongozwa na mawakili wa serikali Kambarage Samson, Franki Ongenga na Grace Kabu. Upande wa utetezi katika kesi hiyo uliwakilishwa na mawakili Alfred Sindato Silayo na Lilian Moshi.
Shoga yangu we, mambo yamejipa. Wewe endelea na ubishi wako hapo. Serikali ya awamu ya sita kupitia REA imeshatoa ruzuku ya kulipia asilimia kubwa ya mitungi hiyo. Sisi tunachangia kidogo tu. Wewe unadhani ningepata mimi mtungi kwa pesa ile? Haya, ona mambo. Hilo, hilo, hilo.
Lishawaka.
Limewaka ndio, unacheza na gesi.
Basi nipeleke na mimi nikachukue shoga yangu.
Haya maharage nusu saa nyingi yameiva fasta tu.
Nishati ni maendeleo.
Tangazo hili limeletwa kwenu na Wakala wa Nishati Vijijini, REA.